Kwa sababu ni hasara kwa mkulima kuuza mahindi kama mahindi. Akipata zana bora, kukiwepo na umeme kule mashambani, kwa sababu wale wakulima wengi tuliowatembelea wanavuna mpaka magunia 3,000, mwingine 2,000 na kitu, na eneo lile ni la maalum kwa mahindi. Kwa hiyo kule wakipata umeme, wakaweka viwanda, wakapata na zana bora za kuvunia, hata upotevu wa nafaka utapungua. Kwa hiyo hili mimi nimelichukua, lakini pia swala la umeme tutalifanyia kazi na swala la barabara, kwa sababu sasa hivi wamevuna, sasa wanahitaji barabara zile zirekebishwe haraka sana ili waweze kusafirisha mahindi yao kuyapeleka sehemu salama ya kutunzia. Lakini kwa wakulima wa kahawa tumewatembelea na wao. Changamoto kubwa ya wakulima wa kahawa nimeona ni miche. Kuna uhitajio mkubwa sana wa miche ya kahawa. Kwa hiyo hili na lenyewe nimelichukua, tutalifanyia kazi. Lakini lengo lingine la ziara yangu lilikuwa kuwapa picha halisi wakulima wa pande zote wa mahindi, nafaka, lakini na pia wa kahawa kuhusu uuzaji wa mazao yao. Wakati umefika sasa ambapo wanatakiwa wauze, lakini nimewapa tahadhari tu kwamba wanapofikia swala la kuuza mazao yao, na Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba wakulima wetu sasa wauze mazao yao kwa gharama nzuri ili waweze kurudisha gharama zao, lakini pia waweze kupata faida. Kwa hiyo nilikuwa nawakumbusha hili na nalisisitiza tena kwa wao ili walizingatie. Na sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha wakulima wetu sasa hawadhulumiwi. Kwa upande wa nafaka, mahindi na mazao mengine, hili sisi tutalifuatilia kwa karibu kuhakikisha taratibu zote za uuzaji na usafirishaji wa mazao katika mkoa wetu zinazingatiwa. Lakini kwa upande wa kahawa pia tumezungumza swala la kuuza parchment, linaleta hasara kwa mkulima. Lakini hili ni moja kati ya option ambazo mkulima anazo za kuweza kuuza kahawa yake, ana hiari hiyo. Sasa ni yeye atizame lipi lina faida kwake, kwa sababu kuna kahawa unaweza ukaiuza kwa direct export, lakini unaweza ukaiuza kama clean coffee ukapata faida kubwa. Sasa inalingana na hali alionayo yule mkulima kwa wakati ule, lakini hilo soko pia la parchment lipo, ila tu wazingatie.